Billnass amekuwa akikutana na tuhuma nyingi sana kwenye mitandao kutoka kwa mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba magari mengi ambayo waga tunayaona akiflex na akizunguka nayo kwenye mizunguko yake, kwenye tour zake na mambo mengine ya kimuziki ni magari ya kukodi, yani sio magari yake ambayo anayamiliki yeye mwenyewe. Sasa Billnass bana amefanya mahojiano na kituo cha Wasafi kupitia kipindi cha The Switch na alipata fursa ya kuweza kurespond to some of the comments ambazo watu wamekuwa wakizitoa na akawa ameulizwa kuhusiana na magari hayo bwana. Sasa Billnass akawa anadadavua kiundani, anasema kwamba magari yote ambayo huwa anayaona kwenye msafara wake ni magari ambayo anayamiliki yeye, yani amenunua kwa pesa zake, na magari yote ana document zote ambazo zina majina ya magari hayo. Sasa amesema kwamba hamna gari ambayo yeye wanazunguka nayo, gari ambayo ameikodi ama gari ambayo hajaimiliki yeye, na akawa anasema kabisa kwamba kuhusu kumiliki magari kwake ni kitu cha kawaida sana, na akawa anapigia mfano gari aina ya Range Rover, moja kati ya magari ya kifahari sana. Anasema kwamba huu ni mwaka wa tatu sana sasa akimiliki gari aina ya Range Rover, na anasema kwamba magari yote amekuwa akiagiza kutoka nje, yeye mwenye process za kusafirisha magari, yani kwenda mpaka showroom kuzunguka mwenyewe ukatafuta gari ukapendezwa nalo, alafu process za kwanza kusafirisha magari, kwa mfano utoe South Africa ipite boda zote Botswana na nini mpaka kuja kufika Tanzania, na gharama zote hizo amesema kwamba amekuwa akizigharamikia yeye mwenyewe, na magari mpaka kufika Tanzania, gari ilikuwa inafika, kila gari linafika ni 0 kilomita, yani kwa maana kwamba ni gari ambayo haijatembea popote, yani imebebwa kutoka showroom ya huko ambako ameagiza mpaka kuja kufika Tanzania. Na amesema kwamba mfano pia gari la Land Cruiser ambalo anasema kwamba ni mwaka wa pili sasa hivi akimiliki gari hilo, anasema kwamba ni gari ambalo pia mpaka linafika Tanzania bana alikuwa limefika likiwa ni 0 kilometers. Anasema kwamba yeye hana muda kukodi magari wakati ana uwezo wa kumiliki magari, na akawa amepigia mfano bima ama insurance ambayo analipa kwenye magari. Anasema kwamba ana magari ambayo analipia mpaka bima ya shilingi milioni 20. Nazungumzia milioni 20 pesa za Kitanzania, 20 million kwa kulipa insurance tu. Sasa kwamba mtu ambaye anaingia gharama mpaka za kulipia milioni 20 kwa bima. Anasema kwamba ni kwa mwaka haswa. Anasema kwamba ni vitu ambavyo kwake yeye anahisi kabisa kwamba sio kitu ambacho anaweza akakiacha yeye ili kwenda kukodi magari mengine. Anaonyesha kabisa kwamba anaweza kuweza kumiliki. Anasema kwamba mfano tu moja kati ya gari ambalo alishai kuagiza na akawa anazungumzia Range Rover, anasema kwamba mpaka kwenda kufika Tanzania baada ya kuliagiza kutoka South Africa bana, ilimgharimu takriban shilingi milioni 600 pesa za Kitanzania, 600 million Tanzania shillings mpaka kufikisha gari lake Tanzania. Sasa amejibu haya yote akiwa anajaribu kuonyesha kabisa kwamba yes, sio kwamba anakodi magari. Kila gari ambalo utamuona Billnass nalo, iwe ni gari aina yote ile, gari la kifahari ama gari ambalo ni bei ya kawaida, jua kabisa kwamba ni gari lake yeye binafsi analimiliki, ameagiza mwenyewe. Anasema kwamba huwa deal na madealers kutoka Tanzania, yani wale local dealers ambao waga wanauzia watu magari. Anasema kwamba yeye anafanya kuagiza magari mwenyewe. Maoni yako pale chini kwenye comment section. Wewe unalichukuliaje ama unachukuliaje kauli hii ya Billnass?